Hebu fikiria jambo hili kwa sekunde moja. Unashika Biblia mikononi mwako, unaisoma kila siku, unaamini ni neno la Mungu. Lakini ghafla unasikia kuna Biblia nyingine ina vitabu zaidi kuliko vya kwako. Unajiuliza maswali, inawezekana ya kwangu imepungua jambo au kuna kitu kimeongezwa bila mimi kujua? Hili si swali la kawaida kabisa, ni swali la uzima wa kiroho, kwa sababu kama hujui msingi sahihi, hata imani yako inaweza kuyumba. Leo ninataka tuangalie kwa macho ya kiroho na akili za wazi, kwa nini Biblia zingine zina vitabu 66 na nyingine zina vitabu 73. Ninakuomba ungana nami mwanzo mpaka mwisho, maana tunatamani tujifunze bila hisia, bila kulaumu wengine, lakini tukifunua ukweli wa neno la Mungu, kile ambacho Mungu anatamani tujifunze. Nikuombe, ikiwa ni kwa mara yako ya kwanza hujabonyeza alama ya subscribe katika channel hii, tafadhali usiache kulike, lakini pia na kushare jumbe hizi kwa watu wengine. Sasa tamani tuanzie hapa kwenye chanzo cha Biblia ilivyopatikana. Biblia ya kwanza ilikuwa ni Biblia ya Kiebrania au Biblia ya Kiyahudi. Biblia ya kwanza kabisa ilikuwa ni Biblia ya Kiyahudi iliyoandikwa kwa Kiebrania. Hii ilikuwa na vitabu 39 ya Agano la Kale pekee, na ndiyo iliyotambuliwa na Wayahudi wenyewe kama neno la Mungu. Sasa miaka ilivyoendelea, tafsiri ya Kigiriki iliyoitwa Septuagint iliandikwa. Baadaye kulikuwa na tafsiri ya Biblia ya Kigiriki iitwayo Septuagint au LXX. Hii ilitafsiriwa kwa ajili ya Wayahudi waliokuwa hawaelewi Kiebrania, lakini iliongeza vitabu vingine 7. Na hapa ni baada ya wokovu kutoka kwa Wayahudi pekee, wokovu kwenda kwa mataifa yote ulimwenguni. Na hivyo watu wengine walioongoka katika maeneo mengine walikuwa hawaelewi Kiebrania, na hivyo wakapendekeza Biblia itafsiriwe kwa Kigiriki au Septuagint iliyoitwa kwa lugha hiyo, na hivyo kufanya iongeze vitabu vingine 7. Na hapa ndipo utofauti ulipoanza. Na vitabu hivi vilivyoongezwa ambavyo vilipewa jina la Deuterocanon au Apocrypha ni kama ifuatavyo: Tobith, Judith, Hekima ya Suleiman, Yesu bin Sira na Bakuru au vitabu vingine viwili ambavyo viliitwa Makabayo wa kwanza na Makabayo wa pili. Hivi ndivyo vitabu vilivyoongezeka kwenye Biblia ya Kiebrania ya awali ambayo ilikuwa na vitabu 39. Ukijumlisha hapo katika Agano la Kale utaona idadi ya vitabu hapo ambavyo vinakuwepo. Sasa basi, kwa nini wengine wanaitumia Biblia hiyo? Mfano wa Katholiki wanaitumia Biblia hiyo ya Septuagint. Sasa ukumbuke tu ya kwamba wakati wa Kristo wa kale walitumia sana Septuagint kwa sababu ilikuwa na lugha ambayo wangeweza kuielewa kuliko kutumia Biblia ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya Kiebrania. Kwa hiyo kwa sababu Wakristo wa kale wengi walitumia hiyo, ndivyo ambavyo ilivyoendelea kutumika. Na sasa nikupe sababu kwamba kwa nini wengine huitumia Biblia hiyo yenye vitabu 73. Kanisa linaamini kuwa lina mamlaka kuamua vitabu gani vitumike. Na hii ni sababu ambayo inafanya kanisa linatumia vitabu hivyo vya Apocrypha. Lakini Septuagint ilitumika kwa Wakristo wa kwanza wengi kwa sababu wengi hawakujua Kiebrania cha kale. Lakini sababu nyingine wanayoitumia vitabu hivyo, wanasema vitabu hivyo vina mafundisho ya ziada ya kiroho. Lakini pia wanaamini kwamba kwao sio nyongeza bali ni kukamilishwa kwa maandiko. Kwa hiyo kuna sababu kama tatu. Moja, kanisa ina mamlaka kuamua kitabu gani kihalali kutumika. Septuagint ilitumika kwa Kristo wa kwanza na vitabu hivi vina mafundisho ya ziada. Alafu kwao si kuongeza bali ni kukamilishwa kwa maandiko. Hizo ndio sababu zinazofanya wengine wanatumia ile Biblia yenye vitabu 73. Lakini natamani tuangalie kwamba ni kwa nini wa Protestanti hawaitumii Biblia hiyo. Na sasa wewe mwenyewe utagundua ya kwamba ni wapi palipo sahihi na kipi cha kuacha na kipi cha kufanya ili usipotee, maana tunaenda katika mwisho wa nyakati. Na hapa ndipo penye kiini cha somo letu katika siku ya leo.
Namba 1, Waprotestanti wanaamini kuwa vitabu hivyo havina harmony ya maandiko mengine. Biblia lazima ijieleze yenyewe kwa umoja. Lakini baadhi ya mafundisho ya vitabu hivi hayalingani na Agano Jipya. Mfano, Biblia inaeleza wokovu ni kwa neema katika Waefeso sura ya 2 fungu lile la 8 na 9, lakini vitabu hivi vinaonyesha mwelekeo tofauti kabisa. Hii inaleta mgogoro wa mafundisho. Namba 2, mafundisho ya tofauti kabisa na jinsi maandiko yale ya kwanza yanavyosema. Mfano, maombi ya wafu. Tunatambua katika Biblia hii ya Kiebrania cha kwanza imefundisha kabisa ya kwamba mtu akifa hajui neno lolote, na mafungu mengi yamekuwa yakisapotiana katika hali hiyo. Lakini katika Biblia hii yenye vitabu 73, hususan katika vitabu hivi vya Makabayo wa kwanza na Makabayo wa pili, vinaonyesha mtazamo tofauti kabisa, vikieleza juu ya ibada ya kuombea wafu. Kwa hiyo kuna wazo la kuombea wafu, lakini Biblia ya kawaida haifundishi hilo, wala Yesu hakufundisha hilo. Hii ni fundisho jipya kabisa ambao hauna msingi katika Agano Jipya. Namba 3, wokovu kwa matendo au sadaka za kusafisha dhambi. Baadhi ya maandiko yanaonyesha sadaka au matendo yanaweza kufuta dhambi, lakini Biblia inasema wazi damu ya Yesu pekee ndiyo inayosafisha dhambi za mwanadamu katika Waebrania sura ile ya 9 fungu lile la 22. Hapa kuna hatari kubwa ya kupotosha Injili. Namba 4, ziliandikwa kipindi cha ukimya. Hiki kinaitwa Intertestamental Period. Hiki ni kipindi kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, kama miaka 400 hivi ya ukimya wa kinabii. Hakuna nabii aliyethibitishwa na Mungu. Hii ndiyo kipindi hiki ambapo maandiko haya yaliandikwa. Hivyo havikutambuliwa na Wayahudi kama neno la Mungu, havikuhesabiwa kama neno la Mungu. Kwa hiyo viliandikwa kipindi cha ukimya kati ya miaka 400 hivi, ambapo palikuwa ni kipindi kati ya kutoka Agano la Kale kuingia Agano Jipya, na hapa palikuwa na ukimya, hakuna nabii aliyezungumza. Vitabu hivi hapa ndipo vilipoandikwa, na hivyo Wayahudi hawakuvihesabu kama vitabu kwa sababu havikutoka kwa unabii wa Mungu. Hizo ndizo sababu kwa nini wa Protestant hawavitumii vitabu hivyo kama msingi wa maandiko au kama msingi wa neno la Mungu, na wao hutumia vitabu Biblia yenye vitabu 66. Na hata hivyo kwenye upande wa Agano Jipya hapana utofauti, maana vitabu viko vile vile 27, lakini kwenye Agano la Kale hapo katikati ndipo vitabu hivi vimeongezwa. Sasa mpendwa, natamani tuzungumze hivi. Swala si idadi ya vitabu, swala ni ukweli wa neno la Mungu. Biblia ya vitabu 66 inatoka kwenye maandiko ya asili ya Kiebrania, maandiko ya kwanza. Inakubaliana kwa ujumla na ujumbe wake. Hakina mgongano wa mafundisho. Inasimama juu ya msingi wa mitume na manabii. Na umuhimu zaidi, inaweka wazi kuwa wokovu ni kwa neema, si kwa matendo, si kwa matendo. Na hivyo leo nasema kwa ujasiri, usidanganyike. Shikilia neno safi na neno la Mungu. Usiongeze wala usipunguze. Shikilia neno la Mungu kama linavyosema, kwa sababu ukweli wa Mungu hauhitaji kuongeza ili uwe na nguvu. Hivyo hivyo watosha kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Kama somo hili limefungua macho yako, shiriki na wengine na uendelee kusikiliza neno la Mungu, kwa sababu wakati na nyakati hizi wengi watadanganyika kwa sababu hawaujui ukweli. Nikushukuru sana wewe ambaye umefuatilia. Usisahau kushiriki pamoja na wengine, lakini pia usisahau.